Je, kweli tunda waliokula Adamu na Eva ni uasherati? Je, tunda waliokula Adamu na Eva ni uasherati? Kwa nini naleta swali hili? Tunakuta wahubiri wengi wanafundisha kwamba tunda waliokula Adamu na Eva ni uasherati, na wengine wanasema kwamba si uasherati. Sasa kulingana na Biblia, ukweli sahihi ni wapi? Sababu Mwanzo 3:1 imetuonyesha jinsi vile nyoka aliweza kumshawishi Eva, na Eva akachukua tunda akala, na akapea nani? Mume wake, na vile vile akala. Sasa kulingana na mafunuo ya wahubiri wengi au manabii wengi mudunia yetu ya sasa, wanaonesha kwamba tunda waliokula Adamu na Eva ni washarati. Nabii wa kwanza anaonesha hayo, Nabii Branham. Wengine pia wanakazia hapa kwamba ni washarati, washarati, washarati. Sasa Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Je, inakubali ya kwamba tunda waliokula Adamu na Eva ni washarati? Swali la kujiuliza kulingana na Biblia. Kwa upande wa Biblia ni kusema kwamba tunda waliokula Adamu na Eva si washarati. Jameni, hapana kuwazika, ijapo naamini ya kwamba ni washarati. Si washarati. Si washarati. Tena nimerudi ya kwamba tunda waliokula Adamu na Eva si washarati. Katika imani ya wale wanasema kwamba tunda waliokula ni washarati, wanasema tunda Eva alikula tunda nani? Na nyoka. Sasa jameni, tujiulize, Mwanzo 3:1, andiko gani Eva kala tunda na nyoka? Someni vizuri. Sasa ingine mnataka tu amina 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 pasina kuchunguza. Hakuna fasi mwanamke alikula tunda na nyoka. Aliyeshawishi mwanamke kula tunda ni nani? Ni nyoka. Na akala yeye mwenyewe mwanamke akala, akapea nani? Mume wake. Sasa kulingana kwa na akili ya wale wanasema kwamba nini ni washarati. Sasa tujiulize, ikiwa ni washarati wanasema kwamba nyoka ndio wa kwanza kuzini na Eva. Sasa ikiwa ni washarati, wapi nyoka kala tunda na Eva? Andiko gani? Watopea andiko wapi nyoka kala tunda na Eva? Jameni, andiko tu wapi nyoka kala tunda na nani? Na Eva. Itakuwa ni jambo ya maana sana, itakuwa ni jambo ya kusaidia wengine watu. Lakini tunakuta kwamba Biblia nzima hakuna fasi nyoka kala tunda nani? Na Eva. Tutana polepole ili taifa ya Mungu wapate kuelewa. Juu dunia leo inajawa na mchanganyiko ya mafundisho mengi, na lengo letu ni watu kurejea kwenye msingi wa mitume na manabii, kwenye mafundisho iliyokuwa katika kanisa lile la kwanza la mitume, namna walifundisha injili ya Kristo, maana wao Yesu Kristo aliwachia kazi uendeleshe. Nasi vile vile kwa wakati wa mwisho Mungu ametuita ili tuendeleshe ile kazi ambayo mitume na manabii walikuwa nayo. Sasa niko tu nauliza, jameni, ndugu zangu wapendwa, wapi Adam, wapi nyoka kala tunda na Eva? Jibu ni hapana. Sasa nimerudi nyuma kutaka kusema nini? Unajua, wakati Mungu alipomuumba mwanaume akamtia mbustani ya Edeni, alimwambia hivi, wa miti yote ya shamba unaweza kula, lakini wa mti wenye kati ya bustani ya Edeni usile, siku takula hakika utakufa. Ndivyo gisi Mungu alivyomwambia vile. Sasa hiyo wakati mwanamke alikuwa ajawa katika mwili. Jameni, mambo yako wazi. Wakati Mungu anaambia mwanaume asikule matunda ya mtu mwenye kuwa kati ya bustani ya Edeni, je, mwanamke alikuwa pale? Sasa ule mti ndo mwanamke? Jameni, jiulize kwanza tatizo. Ijapo unathamini zebu yako, unaipenda sana, unaifurahia, yani paka na mservo paka donc wewe wote Zebo yako isha kuingia ndani mkichwa. De façon hata wakwambie verite ingine hausikia. Sasa mimi nakuja kwa upole, ndugu mpendwa wewe ambaye umenimika kutusikiliza. Fata vema, fata mzuri, fata mzuri. Nauliza hivi, Mungu anaambia mwanaume ya kwamba miti yote ya shamba unaweza kula. Matunda miti yote ya shamba unaweza nini? Kula. Lakini matunda ya mti yenye kuwa kati ya bustani ya Edeni usile. Mwanamke alikuwa pale katika mwili? Je, mwanamke alikuwa hapo katika mwili? Jibu ni hapana. Mwanamke alikuwa anafichwa ndani ya mwanaume. Yaani palionekana kama palikuwa kwa mti, ule mti yenye Mungu ameweka basi kule ilikuwa pale vile, haikuwa tu mwanamke. Na ndio maana mtosha zile makili za filosofi ya donc ya kibinadamu tu, ya mtu tu anawaza na anazungumza vile na anapotosha watu ba mingi vile. Hapana kabisa. Maana mwanamke alikuja kuja nyuma. Mungu ashakambia mwanaume sikule matunda ya mtu yenye kuwa kati ya bustani ya Edeni. Mwanaume aliishi Edeni na ule mtu yuko pale. Akatii sheria ya Mungu asikule matunda ya ule mti. Namna gani huyo mti utakuwa ndio usharati ndugu zangu? Jameni, huyo mti utakuwaje uasherati? Mwanamke alipokuja wakati Mungu anamtosha katika ubavu wa mwanaume, alikuta mti uko pale. Na mwanaume akamwambia hivi mwanamke, Mungu alisemaka vitu vyote tukule. Donc miti yote ya shamba tunaanza kula, matunda yote ya shamba tunaanza nini kula, lakini matunda ya mtu yenye kuwa kati ya bustani ya Edeni tusikule. Na ndio maana wakati nyoka alipomjia Eva akamwambia hapana, tulikataziwaka kula. Unaona sasa? Juu ya nini? Nani alimwambia vile? Ni mwanaume ndo, mwanaume ndo alimwambia mke wake, alimwambia Mungu asemaka hapa tusikule. Eske Mungu alikatalaka Adam na Eva donc wasigusane katika hali ya kitendo cha ndoa? Mungu aliwabariki na akasema wakati alipoumba muongezeke, donc muongezeke, mwende muzalane na mjaze ni dunia. Mungu aliweza nini kuwabariki? Si, yani tutosha confusion mkusema kwamba tunda yenye walikula Adam na Eva na usharati. Hiyo ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Mnakuwa na janamu na mko mnajiona. Sababu ya kushuhudia uongo. Oh, profeti adi, profeti adi, profeti adi, profeti mwenye akuye donc aseme vitu vya bongo na nakubali tu juu tu alisema. Profeti alisema. Biblia inasema kwamba hata paja nabii katikati yenu atokee akileta maneno kinyume na ukweli wa Mungu, tupilia mbali, kata kabisa, hujakosea. Hujakosea. Nadhani hapa umeelewa tatizo ni nini. Umejengea kwenye dhehebu lako. Au muamini Kristo au hawaamini neno. Watu wengi wanaamini dhehebu zao, hawaamini nini neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi. Hakuna fasi mwanaume, hakuna fasi yani Eva. Eva aliweza kuzini na nyoka, au tunda walikula Adam na Eva si uasherati. Najua Mungu alitaka tu kufanya nini? Najua ndo ilikuwa sheria ya Mungu kuona uaminifu ya Mungu na mwanadamu. Siku wakikula pale ndio uaminifu wa Mungu hapana. Ndio ilikuwa tu sheria ilikuwa ile pale vile. Kitu kidogo tu, na ni kile wakati walipovunja wakala, wakavunja maagizo ya Mungu, mbingu zikawatapika, mbingu zikawacha. Sasa tatizo ni nini? Ikiwa wenzetu wa zebu la Kibranhamiste na wengine wanasema wanaposoma kwenye Mathayo 3 namna gisi Yohana anasema uzao wa nyoka. Mara moja nasikia nyoka fanya nini? Alizalaka watoto. Hapo hawaelewi. Na Yesu vile vile amezungumzia uzao wa nyoka. Je, kweli nyoka alizalaka watoto? Sababu hapo kwenye Mathayo sura 3 Yohana anasema uzao wa nyoka. Hata Yesu mwenyewe vile vile akasema uzao wa nyoka. Hata wanani wa Farisayo, Wayahudi, uzao wa nyoka. Est-ce que réellement kweli nyoka zilaka batoto? Metupata kuelewa kwamba pana uzao mbili. Kuna uzao wa mwili na uzao wa roho. Nyoka anaonekana kuwa na uzao wa roho. Uzao wa mwili na uzao wa roho unaachana. Kila mtu yeyote anayefanya maovu ni uzao wa nyoka. Sio nyoka alimzala. Wale Wayahudi hawakuzaliwa na nyoka. Kwani Yesu kuwaita uzao wa nyoka Ni kulingana na tabia zao kinyume na Mungu. Maana nyoka ni mnyama ambao unawakilisha shetani. Sema kwamba kila mtu anatenda maovu ni uzao wa nini? Wa nyoka. Hata wewe pale vile kwenye huko, wakati uko unafanya mabaya, bitu biko kinyume na Mungu, uko uzao wa nyoka, hauko uzao wa Mungu. Yaani mkimwili nyoka kuzalaka, muro nyoka ni sala. Shetani iko na uzao wa kiroho, hapana wa kimwili. Yaani hapana kuconsidérer que jinsi Yesu alisema uzao wa nyoka, ke nyoka alizalaka watoto. Hapo ndo kwenyewe anakamatia eko. Akuzalaka kimwili. Juu bale Bayahudi wenyewe balambiliwa kwamba uzao wa nyoka. Eske nyoka ndo bazalaka? Tukiangalia kwa dunia yote mzima, kugarika iliangamiaka. Bote garika wataka nini kuangamia? Ukapona Nuhu na jamaa yake. Ni wale ambao walipona, watu wanane. Nuhu na vijana wake watatu na wake zao vile vile, na Nuhu na mke wake ndio walipona kugarika. Sasa kama kweli Wayahudi ni uzao wa nyoka, maana yake Nuhu jamaa yake walikuwa uzao wa nyoka. Jameni, fateni mzuri maandiko, maana haya leo tunayafundisha, ipo siku tutaulizwa. Ndio kwa maana wakati unapofundisha neno huwa na uhakika na neno ambayo uko unafundisha. Kusema nyoka alizalaka watoto mumwili ni vraiment ni bongo kabisa. Ni bongo, ni bongo, ni bongo, ni bongo. Hiyo ni makomedi. Hiyo ni mahadisi zile za uongo, za mulevi. Haiko ukweli sahihi kama nyoka zilazalaka watoto kimwili, hapana. Muro ndo uelewe. Muro Kaini alikuwa wa nyoka. Mnini? Sababu matendo yake aliyatenda ni kinyume na Mungu. Tabia zake ni wanyoka. Yaani na wale Wayahudi wakati walikatala imani ya Kristo, walikatala neema ya Yesu Kristo. Donc walionekana kuwa wanani? Kuwa wanyoka wa shetani. Si kwamba shetani aliwazaa kimwili. Hivi wewe pale kwenye huko walikuita nyoka. Je, kweli ni nyoka? Tabia zako zikiwa mbaya utaitwa nyoka. Jua nini? Tabia zako si nzuri. Ila nyoka kuzalaka watoto. Ile kusema kwamba Kaini ni mtoto wa nyoka ni uongo. Mwanzo 4:1. Mwanzo 4:1 inasema kwamba Adamu akamjua Hawa mkewe, akachukua mimba, akazaa nani? Akazaa Kaini. Yaani Kaini azaliwa nani? Na Adam na Eva. Baba yake na Kaini mumwili ni Adam, mwanaume ndio alimzala, haiko nyoka. Ile mafilosofi kusema kwamba nyoka ndiye alikuja kwanza kazini kwanza na mwanamke kisha akamzala nani? Kaini. Na wanasema kwamba Kaini yani Eva asema alikuwa anatembea ndani mwake alikuwa na mimba ya nyoka na ya Adam. Selon zehebu la Wakibranhamiste wanasema kwamba Kaini yani Eva alikuwa na mimba ya nyoka na mimba ya nani? Ya Adam wakati moja. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo mtupu. Hiyo ni uongo mtupu kabisa. Nyoka akwenda kuzini na Eva. Abakulaka nini? Tunda na nani? Na Eva. Na tunda waliokula Adam na Eva si uasherati, hapana. Hiyo tosheni uongo kabisa, acheni kusema uongo. Sasa wanasema kwamba sasa mtuambie ni tunda gani? Jina yake ndio tunda gani hiyo? Sasa utaniambia mule mbustani Edeni kabla maanguko, kabla wajanguka, mti gani ambao ulitajwa na majina yake? Najua mti ulikuja kutajwa jina ya tunda fulani wakati yenye Adam na Eva walikosa ile mti ambao walivaa, majani ya mti ambao walivaa. Lakini huko kote hapakutajwa majina ya miti ya kwamba ndo pera, ndo ndimu, ndo orange, ndo citron, ndo nini. Hapo huko kote hayakutajwa. Kitu pale utajua kwamba kwa mwisho, ili upate kuelewa, nasema hivi tena kwamba kusudi nimalizie pointi, nasema kwamba Mungu alitangulia kumweka mwanaume bustani ya Eden. Akamwambia miti yote ukule, lakini matunda ya mti yenye kati ya bustani ya Edeni usikule. Matunda ya ule mti yenye kati ya bustani ya Edeni usikule. Mwanamke alikuwa hajakuweko.
Kama uko na akili zako timamu, elewea hapa. Mtu ilikuwa kabla mwanamke hajakuwa, mtu litangulia mwanamke mule bustani ya Eden. Mwanamke alikuja akakuta mti huko, na mwanaume akamwambia mwanamke, Mungu alisemaka tukule vyote, lakini tusile matunda ya mti yenye kuwa kati ya bustani nini ya Eden. Ndio ukweli huo. Kama utabaki na mambo yako ya zebu yako vile gisi vile ufundishiwaka, baki nayo, lakini unajua kwamba ukweli sahihi ndio huu ambao hapa umesikia. Ikiwa kwa mbegu ya Mungu utaendelea kuelewa na utafikiria hata kosoa hata pastere yako benye balikufundisha ya kwamba Adam na Eva tunda balikulaka na usharati, kenyoka atatangulia kuzini na Eva. Hiyo ni uongo mtupu. Jameni, nadhani ya kwamba wa Mungu wameelewa, na Mungu awafanye neema zaidi, mwelewe na mueleweshe wengine watu waachane na injili za kufa za kudanganya watu, waachane nazo. Hata mtu aje kwako akufunze neno aseme Mungu alisema naye, akipingana na ukweli wa Biblia, huyo mtu simkubali kabisa. Oh, ufunuo gani ambao unapingana na ukweli? Mungu awabariki na ufanye neema ya kuelewa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye Mungu wetu, ambaye atakayehukumu walio hai na waliokufa. Mbarikiwe nyote katika jina la Yesu Kristo, amena.